Nikwambie sheria ya China. Sheria ya China, unavaa kombati ya aina yoyote, inauzwa kombati ya nchi yoyote, na hata kama ni jeshi lao, ruksa kuvaa, ila tu ukikutwa na makosa yoyote unafanya hapa, maana yake unanyongwa. Hawana mambo ya msalia mtume, hawana rushwa, hawana ganji. Mimi nawapendea hapo tu. Kuvaa nguo wanakwambia ni mavazi, jistiri, vaa unavyojua wewe. Vaa kombati yoyote. Mimi nimevaa hivi rafiki yangu, nikivaa bongo mwanangu hivi, yani nikivaa bongo mwanangu hivi, mwanangu nimeisha. Lakini hapa nimevaa, nimenunua hii, yani fresh mwanangu. Naitwa Issa mwana wa Azam, Issa Moshi, Issa Keraura, kijana wa Chicago. Niko hapa China Guangzhou. Ndio kijana ambaye niko peke yangu, no kuedit bro. Nafanya kazi kwa roho moja, nawasaidia watu na Watanzania na za ndani kabisa. Sisi Watanzania maskini, nitahakikisha kupitia kampuni yangu ya Chicago nitawasaidia Watanzania, nitawasanua Tanzania kwamba ukiwa airport nipigie simu yangu, mimi nitakusaidia bwana. Ndugu yangu, kariri hilo. Ukiwa hapa unavaa jezi ya jeshi lolote, ila tu usikiuki masharti, umeisha. Wananyonga hawa Wachina, huwa wananyongaga wenyewe, huwa wana mambo sweti, oh tuangalie kesi kwa sababu hapa ni full camera. Umevaa sare yao, unawaibia watu full camera. Umepewa tenda la barabara, umepewa tenda la serikali, umezingua kiriwe. Na wapende hapo Wachina, mwana mambo kama hayo. Jeshi mjeshi Issa Azam, wanaita Issa Azam, jeshi la mtu mmoja, mwamba kabisa Issa Azam. Niko hapo mwanangu, nakubali. Swali hili nimeulizwa na Watanzania wengi sana, leo nawajibu. Issa, tutajie gharama za kuja China na mtaji ni shilingi ngapi? Wengi sijawajibu, lakini leo nawajibu sasa. Gharama za kuja China, kuna ndege na ndege. Ndege ni nyingi, makampuni ni mengi sana, lakini pesa ya kuja China ni kuanzia milioni na kuendelea, milioni na milioni 2, milioni 2 na. Hoteli shilingi ngapi? Hoteli kuna 60,000, kuna 70,000 na kuendelea. Lakini kuna nyumba za bei rahisi, watu wanakaa hapa, wamepanga, wanachangia cheap kabisa. Sasa mfanya biashara, swali lingine nikaambiwa, Issa, niwe na mtaji wa shilingi ngapi ili nije China? Ndugu yangu mfanya biashara, watu wasikutishe bana. Hakunaga mtaji mdogo, hakunaga biashara ambayo haina faida. Watu, Issa, niuze nini nipate hela? Hapana. Mimi na ndugu zangu wapo Kigoma mpaka sasa hivi, wameoa, wana furaha, lakini shughuli yao ni kuuza kahawa na wamejenga na inawalipa. Kwa kila biashara inalipa. Kwa ukisikia mtu akwambia hicho hakilipi, huyo sio mzima. Au njoo hapa na wewe fanya. Hii inalipa, hii hailipi, na wewe fanya. Kwa sababu ndugu yangu bana, biashara bana ipo kama usiku kama mchana. Biashara iko wazi, wala upiti huko na huko. Usiku utaingia mchana. Kwa mfano biashara, kwanza usiwe mnyonge, hakuna mtaji mdogo, lazima tu ujue jinsi gani pesa yako na nini unafanya, mazingira gani upo. Na watu wakiniambia Issa, niuze nini, nakwambia angalia sehemu uliopo na wewe utauza kitu gani. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania kwa kuweza kunisikiliza, na wengi sana nimekuwa nawasaidia na simu nyingi zinaitwa. Hatuhitaji makelele, nia na mazumuni ni Tanzania tuisogeze sehemu nyingine. Watu tuwaamshe, watu tuwasanue kwamba China anakuja mtu yoyote.
Uwe mwehu, uwe mzima, ukipata bahati ya kuja China, unakuja tu China, unapiga makelele yako unaondoka. Ila sisi tumepata kibali cha kuishi hapa. Mimi nina work permit ya kuishi hapa, na shukuru Mwenyezi Mungu, na sio nguvu yangu mimi, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hata wewe unaweza kuja kukaa kuishi hapa, mimi ukanisaidia. Kwa hiyo kwa maisha haya tusaidiane sana sisi kama Tanzania. Lakini kiukweli nitafurahi sana Mtanzania, usikate tamaa kwa mtaji wako uliokuwa nao. Utafika hapa, utafika pale, na utaajiri watu, na sisi utatuajiri na utatupa kazi. Tunakupenda sana Mtanzania, pambana hapo ulipo. Wewe unaweza, wewe unaweza, na kazi yako unaofanya hiyo iboreshe. Wanasema wenyewe wazee na wahenga, kazi kuipenda tu, kazi kuipenda, iwe ya taka, iwe ya kuuza dagaa, iwe kuuza mihogo, iwe kama sisi hapa makuli, baba mizigo, kazi kuipenda tu. Ukipenda kazi ndio utaona furaha yake na uzuri wake. Mimi bana napenda kazi yangu na nashukuru Mwenyezi Mungu, riziki ninayopata ndiyo riziki yangu. Hiyo kubwa yako wewe, hiyo kubwa nimekuachia wewe kaka. Basi inshallah bana, dua zenu bana, kusanuana tu. Furahi sana, napenda sana kutembelea hii page yangu ya Issa Azam na kuwa sports star sababu ya busy ya kazi. Kazi ni nyingi sana, tunashukuru Mungu, wateja ni wengi sana. Mwenyezi Mungu awajalie kila mteja anayepakia toshi aende akauze vizuri sana na apate faida kubwa sana. Sisi tunawashukuru sana, alhamdulillah.